Moja kati ya changamoto kubwa ambayo wako nayo wale wanawake ambao hawashiriki kabisa tendo la ndoa, au wale wanawake ambao wakishiriki tendo la ndoa huwa hawafiki mshindo, au tunasema kuweza kufurahia tendo la ndoa, au wengine huwa wanasema kuweza kumwaga. Sasa kuna baadhi ya wanawake wakishiriki tendo la ndoa au hawamwagi au hawafurahii tendo la ndoa, na kutokufurahia tendo la ndoa aidha ni mume wake anashindwa kumridhisha au yeye mwenyewe ana changamoto ya mabadiliko ya hormone imbalance. Mwanamke ambaye hashiriki kabisa tendo la ndoa ana asilimia kubwa ya kupata matatizo ya moyo, lakini pia ana asilimia kubwa ya kuwa na changamoto ya hormone imbalance. Lakini pia mwanamke wa hivi ana asilimia kubwa sana ya kupata changamoto za vimbe mbalimbali kwenye kizazi, zikiwemo fibroids, zikiwemo ovarian cyst, zikiwemo myomas. Lakini pia anaweza akakutwa na shida nyingine ambayo inafahamika kama endometriosis, kwa sababu kama tunafahamu, unaposhiriki tendo la ndoa huwa unaenda kustimulate au kuchochea baadhi ya homoni, na homoni ambazo huwa zinafanya kazi au zinakuwa stimulated au zinachochewa wakati wa kushiriki tendo la ndoa ni homoni ambayo inafahamika kama estrogen, progesterone, lakini pia na homoni nyingine ambayo ni testosterone. Hizi ni homoni za msingi sana unaposhiriki tendo la ndoa ambazo huwa zinamfanya mwanamke aweze kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo kama mwanamke ambaye hashiriki tendo la ndoa au hafiki au hafurahii au hamwagi wakati wa kushiriki tendo la ndoa, ana asilimia kubwa ya kupata madhara ambayo yanatokana na upungufu au kutokuzalishwa au kufanya kazi kwa hizo homoni ambazo zinafahamika kama testosterone, estrogen pamoja na progesterone. Lakini pia kuna faida nyingi ambazo zinamfanya mwanamke ambaye anashiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Cha kwanza, afya yake ya akili inakuwa vizuri, lakini pia anapunguza uwezekano wa kupata changamoto au magonjwa ya moyo, lakini pia huwa tunasema ile blood circulation ya kwenye mwili wake inakuwa vizuri zaidi, lakini anakuwa na asilimia kubwa ya kuwa na uhakika au kuweza kubalance homoni zake, kwa sababu huwa anaruhusu ile flow ya vile vichocheo au zile homoni katika mwili ziendelee kuwa active. Ni vyema kama hakuna sababu za msingi ambazo zinakufanya usishiriki tendo la ndoa, ili kuendelea kuweka afya yako ya uzazi kwa sawa, angalau mara moja kwa mwezi. Hii itakusaidia zaidi kuendelea kuboresha mfumo wako wa afya na kuendelea kuwa sawa na kuruhusu mpangilio wa homoni zako ziendelee kukaa sawa. Majina yangu naitwa Dr. Ken kutoka Vyakula na Tiba. Kama utakuwa na changamoto zozote za homoni au unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa au hausikii hamu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, unaweza ukanipigia kupitia namba yangu ya simu ambayo ni 0758 0748 25. Asante sana.